Habari ya asubuhi, karibuni. Kwanza tuwashukuru sana kwa kuja kushiriki na sisi leo. Ni Jumapili, watu wengine walikuwa kwenye mapumziko, watu wengine inabidi wafanye marekebisho ya ratiba zao za kwenda kwenye ibada, lakini tunashukuru sana kwamba mmeweza kufika. Hapa ni viongozi wa taasisi nne. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania, tuna Bwana Onesmo Olengurumwa ambaye ni mratibu wa taifa. Bwana Deo Nsokolo, yeye ni rais wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Bwana Deo Balile, yeye ni kaimu mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Na mimi ni Kajubi, ni katibu mtendaji wa Baraza la Habari. Tumewaita ili kusudi tuchangie na nyinyi mawazo yetu kuhusu swala ambalo nyinyi kama wanahabari mnalifahamu na linaendelea, ni swala la mwandishi mwenzetu Eric Kabendera. Sasa mtasema kwamba mbona tumeshatoa statements, tumeshafanya interviews, tumeshafanya nini, lakini leo tunataka tuongee na nyinyi kwa undani kidogo kuhusiana na mchakato mzima wa ukamataji wake. Hili jambo tunalipa umuhimu sana kwa sababu ni jambo linalohusu moja kwa moja haki za raia, sio Eric Kabendera peke yake, haki za raia. Kwa hiyo tunaomba basi tutasoma statement yetu, na kwa sababu baadaye tutawapa nakala za hizi statement, nyie msikilize tu na mjot down maswali kama mnayo maswali yoyote, kwa sababu baada ya hapa tutawapa nakala. Hakuna haja ya kuchukua points kila tunavyosoma, ila mchukue maeneo ambayo mtataka mpate ufafanuzi zaidi. Mnaonaje? Hiyo sawa eh? Haya basi, vizuri. Kwa hiyo hili tamko tutalisoma pamoja wote wanne, na kila mmoja atasoma eneo fulani na tumelisaini wote. Kwa hiyo basi nitaanza mimi, nitasoma utangulizi kidogo na utata uliohusika kuhusu ukamataji wake. Halafu Onesmo atatupitisha kidogo katika masuala ya matakwa ya sheria kuhusu haki za watuhumiwa. Halafu Bwana Balile ataongelea kubadilishwa kwa mashtaka ya huyu, kubadilishwa kwa mashtaka ya huyu bwana, na hatimaye Deo atasoma mwito wetu. Haya. Tamko kuhusu ukiukwaji wa sheria na taratibu katika kukamatwa na kushughulikiwa kwa mwandishi Eric Kabendera limetolewa na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania, Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, Baraza la Habari Tanzania, Jukwaa la Wahariri Tanzania. Utangulizi. Eric Kabendera ni mwandishi wa habari za uchunguzi na ni mwandishi wa kujitegemea anayeandika kuhusu habari za ndani ya nchi na habari za kimataifa. Kabendera alikamatwa na watu waliojitambulisha kuwa ni askari wa jeshi la polisi tarehe 29 Julai 2019 saa 12 jioni nyumbani kwake Mbweni, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ambapo walivamia nyumba yake na kuondoka naye. Kwa mujibu wa maelezo ya mke wake na jirani zake, gari iliyotumika kumchukua haikuwa na namba za polisi na ilikuwa imesajiliwa kwa namba T 746 DFS. Rekodi ya kamera za CCTV zinaonyesha kuwa watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi walimkamata na kuondoka naye nyumbani kwake. Mke wake alieleza kuwa kundi la watu sita waliojitambulisha kuwa ni askari polisi lakini ambao hawakuvaa sare walifika na gari na kuizingira nyumba yake kwa zaidi ya saa 3 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Baadaye Bwana Eric Kabendera alikamatwa kwa maelezo ya kuwa wanampeleka kituo cha polisi cha Oysterbay. Kabla ya kukamatwa kwake, simu zake za mkononi zilikuwa hazipatikani na line za simu zilikuwa hazifanyi kazi. Alipiga simu mtandao wa Vodacom Kuulizia, ambapo alijibiwa kuwa wamepokea maagizo kutoka katika Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuzuia kadi zake za simu. Inasadikiwa kuwa sababu za kuzimwa kwa simu zake ni kwa kuwa alikuwa anawasiliana na majirani na viongozi wa mtaa kuhusu uwepo wa gari lisiloeleweka getini kwake baada ya kuwachunguza kupitia CCTV. Sasa utata wa aliposhikiliwa Eric Kabendera. Mwanzoni maafisa wa polisi katika kituo cha Oysterbay na kituo kikuu cha Kati walikataa kuwa wanamshikilia Eric Kabendera. Baada ya mivutano mingi na kuonesha ushahidi wa kuwa Kabendera amechukuliwa na jeshi la polisi, ndipo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alipokiri kuwa Eric alikamatwa na jeshi la polisi na ameshikiliwa kwa mahojiano kuhusu uraia wake. Jambo hili pia lilizua maswali mengi yaliyosababisha mtandao wa haki za binadamu uanze mchakato wa kumtafuta Eric kupitia mahakama. Baada ya kushindwa kuwasiliana na Eric Kabendera, mtandao kupitia mawakili wake ulianza mchakato wa kumwombea dhamana katika mahakama ya Kisutu mbele ya hakimu mwandamizi Rwizile. Kabla ya kituo cha polisi alichoshikiliwa kujulikana, mke wa Bwana Kabendera alizunguka vituo vingi vya polisi akijaribu kumtafuta mumewe, lakini hakufanikiwa. Hata hivyo, alifanikiwa kukutana na kamanda wa polisi Lazaro Mambosasa ambaye alimwambia aende kituo cha polisi cha Kati mnamo tarehe 31 Julai 2019 saa 2 asubuhi. Pia mke wa mwandishi huyo aliripoti kuwa alipokea simu iliyomwamuru kusalimisha hati ya kusafiria ya mumewe na nakala za kitaaluma kwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa tabia ya kuwahamisha watu wanaotuhumiwa kutoka kituo kimoja cha polisi kwenda kingine imeongezeka sana kwa sasa. Jambo hili hufanyika bila taarifa kwa ndugu na hatimaye kuvunja haki za mtuhumiwa na kuzua taharuki kwa umma kuhusu usalama wa mtuhumiwa. Hii inanyima haki ya uwakilishi wa kisheria na kutembelewa na familia. Maafisa wa polisi walikiuka haki hizi kwa kuwa mke hakuweza kumwona mumewe na mawakili wake hawakuweza kumpata kwa siku mbili mfululizo. Hili jambo hili labda tutakuja kulijadili baadaye kidogo, lakini huu utaratibu wa kukamata mtu na kumpeleka kituo hiki na kumtoa, kumpeleka kituo hiki, kumtoa, kumpeleka kituo hiki, ili kusudi ndugu zake wasijue wako wapi, ili kusudi umma usijue yuko wapi, ili kusudi mawakili wasijue yuko wapi, ni utaratibu ambao umetumika siku za nyuma sana katika nchi za kifascist na kidikteta, especially za South America. Ni utaratibu ambao unatumika sana katika mazingira hayo. Ni utaratibu ambao huwezi kutegemea katika nchi ambayo inafuata utaratibu wa kisheria ufanyike hata kidogo. Kwa sababu mtu umemkamata, unamtuhumu anakosa hili, kuna sababu gani ya kutaka asijulikane yuko wapi? Na hii inaleta shida kwa sababu pindipo huyu mtu akipotea, na kwa sababu watu wamekuja disguised, hawakuja na gari linalotambulika la polisi, hawakuja wamevaa uniform za polisi, hawakutoa vitambulisho, hawakufanya nini, then mtu akidisappear ndio amedisappear. Kwa hiyo ni kitu cha concern kubwa sana kwa watu wote ambao wanajali haki za binadamu. Mtuhumiwa ashikwe, ajulikane ameshikwa na nani, ajulikane yuko wapi, ajulikane unaficha nini. Kwa hiyo this is of great concern, na tunatumaini jeshi letu la polisi lita address hivi vitu, viongozi wa jeshi la polisi wata address haya mambo. Tumeyaona na tumeyasoma na yamekuwa documented nchi nyingine na hasara zake zinajulikana. Sio kitu ambacho mimi nimefanya uvumbuzi, ni kitu kilichopo. Baada ya kufuatilia kwa kina na nguvu kubwa, tulifanikiwa kujua kwamba Bwana Kabendera yupo katika kituo cha polisi cha barabara ya Kilwa, yani Kilwa Road, kituo ambacho hakikutajwa hapo awali na maafisa wa polisi.
Zaidi ya masaa 44 yalipita toka Bwana Kabendera akamatwe na kuwekwa kizuizini katika kituo cha polisi ambacho hakikufahamika mara moja mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2019 ilipodhihirishwa kuwa yupo katika kituo cha polisi cha barabara ya Kilwa. Onesmo.
Asante. Matakwa ya kisheria kuhusu haki za watuhumiwa. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, The Criminal Procedure Act of 1987 Cap 20 Revised Edition, imeelezea wazi taratibu za kukamatwa, kuwekwa kizuizini na kumfungulia mtu mashtaka. Kwa namna alivyokamatwa ndugu yetu Bwana Eric, polisi hawakufuata utaratibu au taratibu mbalimbali za sheria hii ya mwenendo wa makosa ya jinai Tanzania. Kwa mfano, jambo la kwanza, mshtakiwa hakujulishwa sababu za kukamatwa kwake. Kifungu cha 23 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai halikuzingatiwa. Alipokamatwa hakuambiwa chochote zaidi ya kuwa anapelekwa kituo cha polisi baada ya majirani kuzunguka gari na kuhoji ni wapi Kabendera anapelekwa. Sababu ya kukamatwa kwake zilikuja kuwekwa bayana baada ya siku kadhaa kupita. Katika mkutano wa waandishi wa habari, wote mlikuwepo waandishi wa habari mnakumbuka, huu sio utaratibu sahihi kisheria. Mtuhumiwa alipaswa kujua sababu zilizopelekea akamatwe na kushikiliwa katika kituo cha polisi na si kusubiri press conference ije baadaye itoe sababu za kwa nini mwandishi ameshikiliwa. Hili ni takwa la kisheria. Alipokamatwa tarehe 29 Julai 2019, polisi hawakutoa sababu za kukamatwa kwake na pia hawakutoa sababu za kuhoji utaifa wake kwa mara ya pili. Pamoja na tuhuma hizo na mahojiano ya idara ya uhamiaji haijatoa taarifa yoyote kuhusu uchunguzi uliofanyika hadi leo. Utakumbuka tuhuma ya kwanza ilikuwa ni swala la uraia. Badala yake walimkabidhi kwa maofisa wa jeshi la polisi, huku ikionekana hakuna tena tatizo la uraia. Changamoto tunayoiona na ni kubwa ni kuwa hadi sasa idara ya uhamiaji haijamtangaza Eric kuwa sasa ni raia halali, na pasi zake za kusafiria ambazo ni pia ni pamoja na pasi za familia yake, mtoto na mke wake, bado wanazishikilia hadi sasa hivi. Ikumbukwe kuwa swala la uraia ndilo lililokuwa kosa la kwanza alilotuhumiwa nalo Eric Kabendera baada ya kukamatwa, na ndio hilo pia mtakumbuka press conference ya mambo sasa ilizungumzia. Jambo la pili lingine la kisheria, kufikishwa mahakamani ndani ya wakati uliotakiwa kisheria. Kama tulivyokwisha sema, sisi hatuna tatizo na tuhuma, lakini ni tunazungumza utaratibu. Kifungu cha 32 cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inasema wakati mtu yoyote amewekwa mahabusu kwa kosa bila kibali isipokuwa kwa kosa linaloadhibiwa kwa kifo, afisa msimamizi wa kituo cha polisi ambapo ameletwa katika jinsi yoyote, na kama inaonekana haiwezekani kumpeleka mbele ya mahakama, inafaa ndani ya saa 24 kuanzia alipowekwa pale mahabusu pale kituo cha polisi. Tunazungumzia anaweza kuichunguza hiyo kesi ndani ya masaa 24, na isipokuwa kama kosa linaonekana na afisa huyo kuwa ni kubwa. Maana tuelewane, wakati wa uchunguzi ndani ya masaa 24 polisi anatakiwa achunguze hiyo kosa ndani ya masaa 24, na endapo atabaini kwamba anakosa atafunguliwa mashtaka, atapelekwa mahakamani. Ndio sheria inataka hivyo. Sasa ukimshikilia mtu zaidi ya masaa 24, kama hujakuta umekuta kwamba hana kosa lolote, unapaswa kumwachia. Na kama ana kosa unapaswa kumpeleka mahakamani. Sasa mahakama ndio ikatoe dhamana. Au wewe wakati unaendelea kufanya uchunguzi unaweza ukampa dhamana ya polisi baada ya masaa 24 kupita. Sasa haya yote mtaona kwamba hayakufanyika. Masaa 24 yalipita, uchunguzi haukukamilika. Maana yake basi kama uchunguzi ulikuwa ukakamilika, basi wangempa dhamana ya polisi, au kama namna gani walishamkuta na tuhuma fulani wangempeleka wapi?
Wangempeleka kwenye mahakamani kwa ajili ya taratibu za mahakama kufuata, kwa sababu tuhuma alizokuwa anatuhumiwa nazo zilikuwa zinaruhusu dhamana hizo siku za mwanzo. Mtakumbuka tuhuma zilibadilika baadaye mwishoni. Mwanzoni alikuwa anatuhumiwa masuala ya mitandao na uchochezi. Tuhuma zote hizi zinaruhusu polisi bail, dhamana ya polisi, lakini pia dhamana ya mahakama. Lakini yote haya hayakufanyika. Kwa hiyo kifungu hiki cha sheria pia na kenyewe kilikiukwa wakati wa mchakato huu. Jambo lingine ni haki ya kuwa na wakili na kuonana na ndugu au rafiki kipindi cha kuchukua maelezo ya mshtakiwa. Nadhani mnafahamu na mmefuata historia. Kifungu cha 24 cha 54 cha sheria inasema kwamba mshtakiwa ana haki ya kuonana na wakili na ndugu yake wa karibu wakati wote ule toka anapokamatwa. Katika haki ya kuonana na mwanasheria wake au mtu wake wa karibu, na mwandishi huyu amehojiwa hapo awali mwanzoni, hizo siku mbili hizo hatujui amehojiwa nini na hakukuwa na ndugu wala mawakili. Kwa tayari, kwa hiyo maana yake swala la uraia mpaka amekuja ameachiwa, maana yake pengine kulikuwa kuna mambo mengine yamefanyika nje ya utaratibu ule ambao unapaswa kukua kisheria. Kwa hiyo sasa ni swala hilo sisi tunaona ni kinyume na sheria na lilikiuka haki za mtuhumiwa huyu. Eric mpaka sasa hivi ni mtuhumiwa. Haki hii imeshindwa kutekelezeka, na tatizo hili sio kwa Eric peke yake, tunalizungumzia kwa sababu ni tatizo kubwa sana katika taifa letu. Haya makosa yote ambayo tunayaelezea sasa hivi ya kisheria, kukaa na watuhumiwa muda mrefu, kukamata watu bila kuwafuata taratibu, ni tatizo tulishalizungumza mara kadhaa na tunaendelea kulizungumza, lakini madhara yake ni makubwa. Ndio zinazua taharuki za watu kuhisi watu wametekwa, watu kufanya nini, kwa sababu unapoona ndugu yako umuoni zaidi ya siku moja, lazima kama familia muanze kuwa na hofu, ndugu jamaa na marafiki wote tuanze kuwa na hofu kwamba huyu mtu kwa sababu ya hii hali ya utekwaji na kupotea watu, lazima watu wawe na hofu. Sasa tunaomba, ndio maana tunasema hizi taratibu hizi sisi tunadhani zimekiukwa na ndio zimezua taharuki hizo ambazo zote mliziona. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ndio mambo ambayo tunadhani kisheria, nao mengine ataelezea ndugu Balile, yamekiukwa kwa kiasi kikubwa sana katika kipindi hichi cha kumkamata ndugu yetu Eric.
Kama walivyotangulia kusema wenzangu, wala sisi hatupingi binadamu yeyote kukamatwa hapa Tanzania. Hatuhoji hata kesi iliyoko mahakamani kwa sasa, isipokuwa taratibu zilizotumika kumkamata Eric. Kwa maana kwamba sasa hivi kumejitokeza raia wanakwenda wanakodi magari, wanavamia nyumba za watu, wanakamata watu, na matokeo yake ndo tumeanza kusikia hii terminology ya watu wasiojulikana, kwamba mtu hajui ni askari polisi au ni nini. Askari kukamata mtu ni sehemu ya kazi yake, hatuwezi kumzuia kumkamata mtu. Kwa hiyo tunachosema utaratibu ulio